Rais Ruto, mahali ulipo, hata kama umekaa State House, leo unisikie vizuri na Reverend Opara. Hauna maono na nchi ya Kenya. Na nchi ya Kenya ilianza kitambo kabla nchi ya Dubai haijaanza. Napanda ndege uende Dubai uone vile Dubai amenawiri. Mr. Rais Ruto, nchi ya Kenya haitaendelea kama wewe bado umekaa katika hiyo nchi, katika hiyo kiti.
Ni memba wetu.
Haya, nikichangia mada hili, asante sana kijana kwa kuleta hii mada. Nataka niseme hivi wanabunge, tusije tukadanganya rais. Rais huyu project yote ambayo ilianzishwa kitambo haijaisha mpaka leo. Naanza na Arror Dam. Arror Dam pesa yake ililiwa na yule jamaa alikuwa anaitwa Rotich. Na huyu Rotich amepewa kazi pale kwa State House, kama sio uongo mimi. Inamaanisha kwamba Rais Ruto hana maono makubwa na nchi ya Kenya. Kama angekuwa na maono makubwa na nchi ya Kenya, angechukua jet special mpaka Amerika milioni 200. 200 million. Ameanza kuhesabu milioni 1 mpaka 200 million. Anabeba watu usio na maana anapeleka Amerika. Na ile zile vitu ambayo aliahidiwa na yule Biden, hizo vitu haijaingia mpaka leo. Zile vitu vya jeshi haijaingia mpaka leo. Inamaanisha Rais Ruto hauna maono na nchi ya Kenya. Hizo madamu pesa zao zilitoka na mpaka wa leo hizo damu haijajengwa, haijatengenezwa mpaka wa leo. Mpaka wale wenye contractor wamerudi makwao kwa sababu hawajalipwa pesa na pesa ilitolewa kutoka kwa ghala la nchi. Hii inamaanisha kwamba nchi hii haiwezi ikaendelea kama Rais Ruto yuko katika uongozi. Juzi tu Rais Ruto alishiriki kwa JCC kule kwa Lai. Mulisikia vile Bishop Lai alihubiri. Na Rais Ruto alikuwa amekaa pale. Bishop Lai aliongea kuhusu mambo ya corruption. Na hiyo ndio ilikuwa ni ujumbe katika kanisa siku hiyo. Naongea kama Reverend wa Changamwe bunge. Rais Ruto, mahali ulipo hauna maono makubwa na nchi ya Kenya. Upate kusikia mahali ulipo. Hata nchi za Kenya, hata nchi zingine za nje, leo hii wamezuia Rais Ruto asipande ndege akienda katika hiyo nchi. Hata nchi ya jirani hapa kwa mama hapa hawezi akaenda kwa sababu huyo mama, huyu Suluhu alikuwa ameona Rais Ruto si mkweli. Kama unasema urongo, sema tu urongo. Naongea kama kiongozi ya kanisa. Rais Ruto, mahali ulipo, hata kama umekaa State House, leo unisikie vizuri na Reverend Opara. Hauna maono na nchi ya Kenya. Na nchi ya Kenya ilianza kitambo kabla nchi ya Dubai haijaanza. Napanda ndege uende Dubai uone vile Dubai amenawiri. Mr. Rais Ruto, nchi ya Kenya haitaendelea kama wewe bado umekaa katika hiyo nchi, katika hiyo kiti. Hata Raila Odinga, sikia mahali ulipo. Wajaluo na Wanyasa wote wamesema kwamba uingie na Ruto na ufanye kazi na Ruto. Mimi nakwambia kama mtumishi wa Mungu, usije ukatudanganya hata unaendelea kufanya kazi na Ruto, kwa sababu Ruto amefeli nchi ya Kenya. Sasa hii ameongea hati mambo ya NIF, hii mambo ya hospitali ya kitambo inaitwaje? Hii mambo ya hospitali ya kitambo inaitwa NHIF. Hati NHIF watu walikuja wakapata pesa. Na sio Auditor General amesema pesa ya SHA imechukuliwa sijui 2.1% inaporwa inaingia kwa akaunti ya mtu mwingine. Hiyo inamaanisha kwamba Rais Ruto hauna great vision na nchi ya Kenya. Nikimaliza hapo niingie kwa mambo ya ID. Mambo ya ID nilikuja nikatoa mada hapa. Kama wewe ni mtu ambaye ako na maono na wananchi wa Kenya ama nchi yake kama kiongozi wa nchi, wewe ukatudanganya hata unaenda kupeana kitambulisho kwa boda kule watu ambao sio wananchi wa Kenya. Hauna maono na pia hauna security na nchi ya Kenya kama rais. Hauwezi ukatoka hapa upande hapa upande gari hapa uende mpaka Tanzania, ukifika boda utasachiwa. Nilikuwa nimeenda kuhubiri injili Crusade kule, nikasachiwa mpaka kitambulisho yangu ya mahubiri nikaonesha.
Ndio wakaniruhusu kuingia. Lakini wewe usije ukadanganya hata umetenga. Umetenga nini bwana? Kila siku umetenga bwana. Mpaka sisi watumishi wa Mungu tumeshangaa na wewe. Kama unatenga kesho unatenga kesho unatenga, nakwambia umefeli wewe. Na Rais Odinga, sikia nikimaliza. Usije ukadanganya viongozi wa Kenya waingie katika serikali hii, na kule Nyanza kuna maendeleo yoyote Ruto ametengeneza. Hata ile uwanja wa Homa Bay kule Gladys Wanga alilianza, lakini Gladys Wanga alimaliza na pesa yake akaunti yake. Nimemaliza nikisema hakuna ruhusa rais wa nchi apeane kitambulisho kwa wageni. Hiyo ni uongo unadanganya wa Kenya bwana. Nikimaliza, lazima uwe na maono makubwa na nchi ya Kenya. Kama hauna, hata usingoje 2027 uingie upige kampeni tena. Kampeni utapiga wapi Ruto? Utatembea juu ya gari mpaka lini? Hata unapiga kampeni na kampeni bado. Ulikuja ukasuia watumishi wa Mungu harambee siwe kanisani au harambee siwe yote. Wewe juzi ulipiga harambee ukatoa 20 milioni. Udanganya wa Kenya bisa Ruto.
Thank you.
Mungu akawataka wabariki. Ruto hauna maono na nchi ya Kenya, na kuwa na maono na nchi ya Kenya ndio tuwe na amani na wewe. Sasa hii unga imepanda.
Kweli.
Unga ni 147.
Yeah.
Mta kiongozi huyu anasema watu unga ni 121. Hiyo ni wapi? Hiyo ni uongo hiyo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Garando. Unajua Garando kuna miemko nyingi, lakini unajua wananchi saa hii wanataka fact.